Tatizo jengine baada ya kumaliza tatizo hili, diet ni kitu muhimu sana. Mwaka mzima unavyokula chakula kinaenda sehemu kuu tatu. Nataja sehemu moja tu katika hizo tatu. Reserve. Chakula kinakuja mfumo wa akiba, kwa sababu unaweza ukapata wewe a long journey, huwezi ukafa kwa kukosa vyakula, ukapata safari siku 4 siku 3, afu hamna duka hamna chochote, gari imeharibika. Ile chakula kilichowekwa kama reserve kinakuja sehemu ya energy, unapata kuendelea kuishi. Tumefahamiana vizuri? Sasa kile chakula kinachowekwa kwa akiba ni mfumo wa mafuta, kinajaa tu, kipo chini ya moyo, the end mpaka kinafanya nini? Mafuta yanauzunguka moyo. Moyo ukishazungukwa na mafuta mengi, unasukuma kwa shida. Ukisukuma kwa shida moyo haurudi pale pale, unatanuka moyo. Ukishatanuka, miongoni mwa athari zake unaona kama kizunguzungu, unahisi kama unadondoka. Ukipanda ngazi kama hizi unahema, unahemea juu, alafu kukohoa kikohozi kikavu, alafu BP pressure kupanda sana, kushuka sana, na ukipanda sana inapasua saa nyingine mishipa, unaanza kupata kiharusi, na alama za kiharusi kupata ganzi upande mmoja, au mdomo kwanza upande, au jicho moja alifumbui sawa sawa. Wewe una moyo gonjwa. Itakiwa chai yako basi virutubisho isikose mchaichai, chakula chako kisikose asaumu, kiungo cha chai yako amdalasini, mtangawizi ndani yake, jinja. Hivi ni vitu ambavyo vina tiba ya moyo. Kinyume chake unatumia dawa hii kama tayari moyo wako una mafuta, na tayari tushajaza mafuta katika moyo. Ndio maana Mustafa alisema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Yani fanyeni diet sometimes. Wewe unakula bila kiwango, ushajaza sana mafuta, una cholesterol nyingi sana. Ndio maana hata tendo la ndoa limekushinda kwa sababu mwili ushakuwa na poison. Kula bila kiasi ni tatizo. Basi dawa hii inavyo nilivyovitaja na ziada. Dawa hii ukiitumia, cha kwanza inaenda kukata mafuta yote yaliyozunguka moyo, so ni hatari kwa afya yako. Alafu moyo uliotanuka unabalanziwa, unashuka. Lakini moyo wenye tundu, na haya ni mambo ya hatari. Kwa hiyo ukitumia dawa hii pressure inakuwa normal, inakuwa normal. Lakini kuna mbegu moja iko India inaitwa amla, sawa eh? Hii amla hii inatibu mapafu, inatibu COVID-19, lakini pia inatibu sana tatizo lolote la moyo. Hii mbegu ya amla, ukiingia Google utaiona mbegu hii ambayo tunaita aliamza. Mbegu hii imesagwa, imejazwa humu. Dawa hizi mbili una uwezo wa kuzitumia, una uwezo wa kuzitumia na zikisifisha vizuri tatizo la moyo. Si usubiri uumwe, aloumwa dawa zake hizi, lakini weka nyumbani dawa hizi, anza kutumia. Kinga ni bora kuliko tiba.